Asante sana. Karibu mpenzi mtazamaji, ni Jumamosi nyingine tena na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Jina langu ni Frank Otieno, kipindi hewani ni Dau la Elimu, kituo ni KTN News nchini Jamhuri ya Kenya. Hujambo na karibu. Wageni wangu studioni hii leo tutazungumza mambo mazuri tu kuhusiana na masomo mbalimbali, na leo hii mada ikiwa ni masuala ya sayansi na masuala ya masomo ya elimu jamii. Kwa hivyo, je, mwanafunzi anapokuwa anafeli katika masomo ya sayansi, je, huyo sasa amefeli maishani kabisa? Tumvunje moyo kwamba asipende labda historia ama jiografia na kadhalika, ama namna gani? Kwa hivyo ndiposa niko nao studioni mwalimu mtajika tu katika masuala haya, vile vile masuala ya ushauri nasaha, anaitwa Ann Ticha Kiiru. Ann Ticha Kiiru, jina teacher sio teacher mwalimu, lakini ni teacher Ticha. Ann Ticha Kiiru, karibu sana.
Asante sana.
Teacher Kiiru anatoka katika Africana College of Professional Studies kule mjini Thika, na tutazungumza naye mengi tu kuhusiana na namna ya kuchagua masomo ili kuendeleza taaluma ya mtoto yeyote yule. Kando yake ni ndugu Michael Agwanda ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya elimu. Karibu sana ndugu Michael.
Shukran.
Asante sana. Ningependa basi kuchukua fursa hii kukukaribisha kwa sehemu hii ya majadiliano na mdahalo huu ambapo tunashauriana tu na washikadau hawa katika sekta ya elimu. Manake tunapozungumza hapa studioni, basi ina maana kwamba tunazungumza na Kenya nzima, taifa nzima, na vile vile wale ambao wanatufuatilia katika jiji la Dar es Salaam Tanzania, miji yote mikuu katika eneo la maziwa makuu. Tunawakaribisha sana, tuwe nawe sako kwa bako hadi tamati mwa kipindi hiki, ambapo leo basi tumempa fursa yule mwanafunzi ambaye amekuwa akijihisi kwamba anatengwa, wenzake wanapofaulu mitihani ama masomo ya sayansi, wale ndio wanaonekana ndio watu wa maana, wale yeye akipenda historia, social education and ethics CRE, wanaona kwamba labda yeye ni mwanafunzi duni. Kwa hivyo ningependa kukupa fursa hii Madam Teacher, Teacher Kiiru, kwamba wewe kwanza ulisomea masomo yapi?
Mimi
Ndio.
nilisomea masomo hiyo ya jamii sababu ni wakati niliingia form 4, okay, nilifanya masomo yote ya kisayansi na ya kijamii, lakini wakati nilijiunga na chuo kikuu nilifanya masomo ya lugha na masomo ya lugha hiyo lugha ya Kimombo, English and Literature.
Yes. Yes. Ndio. No. Yes, yes.
Na sasa hiyo masomo ya lugha ni ya kijamii sababu sio kisayansi, ni kijamii na nayafurahia sana.
Ni kweli.
Tena kutoka sasa hiyo degree undergraduate course nikaenda kufanya nika further studies, nikaenda kufanya masters kwa counseling psychology.
Ndio.
Hiyo di ushauri na saa
Nasaha. Yeah, kwa hivyo wewe aha.
counseling psychology na educational psychology.
Very good, beautiful. Kwa hivyo wewe kwa ujumla ni kwamba wewe ni mtu ambaye unahusika na masuala ya binadamu tu, maisha yake yalivyo, anavyoishi, anavyotangamana na watu wenzake.
Yes. Yes.
Kwa hivyo lakini kuna yule mwingine ambaye alisomea sayansi ambaye sasa anakuona kwamba wewe ni duni kabisa. Unaonaje?
La hasha, sidhani mimi ni duni kwa sababu masomo ya jamii ina nafasi yake na masomo ya kisayansi ina nafasi yake.
Aha. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa hivyo ni lazima hayo yote mawili ya andamane.
Aha.
Sio moja ni duni ama hiyo ingine pengine inaonekana kidogo kama ni ya hali ya juu ama ya yote iko sawa na inatakikana kutangamana.
Ndugu Agwanda, ningependa labda nikupe fursa hii tuzungumze kuhusu swala hili. Wewe mwenyewe sijui umepitia mambo kama haya ukaona watu ambao wanapenda sayansi ndio wanaonekana kwamba ndio wasomi sana, wale ambao wanapenda masuala ya elimu jamii. Unaonaje kuhusu hilo?
Ndugu Frank, maneno yanabadilika. Hapa awali wakati tulikuwa tunaenda shuleni, kama hukukuwa unafanya sayansi, wewe hukukuwa mtoto mwenye ako na akili timamu. Watu walikuwa nakuona kama wewe ni mtu duni kidogo.
PCM, Physics, Chemistry, Mathematics.
Yes. Lazima tena wakati ule ilikuwa inaitwa pure sciences. Wachana na hii sasa sciences.
Pure sciences.
Ilikuwa inaitwa pure sciences na wale watu wanafanya tu masayansi zingine.
Pure.
Unanielewa? Na ukiangalia kwa makini, kila mtu hawezi kuwa daktari. Kila mtu hawezi kuwa engineer.
Kwa maana kuna watu ambao wamefanywa na wakapewa kipawa ya kisayansi, hasa kwa maths ama kwa biolojia ama kwa hali ya kufanya kazi kule hospitalini kama nurse mwenye anashika damu.
Ndio.
Kuna watu wenye wakiona tu damu peke yake, na mimi niko kwa hiyo hali, nikiona tu damu peke yake mi karibu nikimbie bana. Sasa nitasaidia ule namna gani? Na unaona kuna wale pia wakiona damu wanafikiria sasa ndio wakati wa kufanya kazi.
Ndio. Huu ndio wakati wa kazi imepatikana sasa.
Mm. Mm.
Unaona, lazima tuelezeni watoto wetu kwamba elimu sio tu sayansi peke
Naam.
Mm.
yake. Na unapata wanafunzi wengi wanataka kufanya sayansi, wamejua kwamba hawana kipawa na uwezo ya kufanya sayansi, lakini mwalimu anataka afanye sayansi. Mzazi anataka afanye sayansi kwa sababu nini? Oh, umejua mzazi ni mwalimu wa biolojia. Sasa anataka mtoto wake pia afanye nini?
Mm.
Afanye biolojia.
Biolojia. Unajua nini? Mzazi ni daktari, anataka mtoto wake awe daktari. Unapata kwamba watoto wengi ambao wanasoma siku hizi hawafanyi yale subjects ambao wanazipenda au wenyewe.
Mm.
Wanafanya subjects yale ambao wameambiwa wafanye na walimu na wazazi.
Ndio.
Alafu wakishafika vyuo vikuu wanafanya engineering, anatoka kule akiwa na engineering certificate na anakuambia mimi sitaki hiyo kazi bana. Unaona kitu kama hiyo. Tuko nao madaktari wengi wametoka kule chuo kikuu na ni madaktari na hawatibu watu, wanafundisha, wengine wanaendesha mabiashara.
Mm.
Inamaanisha hapo awali nia yao hasa ilikuwa biashara,
Haikuwa kwenye nini?
Mm.
sio hii sayansi yenye wanamtaka afanye. Na kuna wengine pia ni watu ambao wamependa tu hii masomo ya kijamii, wanataka kuwa lawyer, mwakili.
Yes. Ndio.
Ye, hiyo ndio kazi anataka, sio lazima afanye biolojia ndio awe lawyer nzuri. Unaona, sasa ni kama tunachanganya akili za watoto wetu siku wa leo, tunachanganya akili za watoto, tunawaambia kwamba hii subject au hizi courses ndio nzuri kuliko hizi. La, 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 la.
Mm.
Hatuwezi kuwa ati nchi yote kila mtu ni engineer. Nani atakuwa mkulima kule na tutapata chakula wapi? Unanielewa? Sasa hii jambo ni jambo lazima watu waongee juu yake vizuri sana, na wafanye walimu na wazazi wajue kwamba kipawa iko na mtoto, na yule mtoto ingefaa afanye chenye nafikiria angependelea kufanya, na anapata mtisho, anapata furaha akifanya yale subjects.
Mm.
Aha. Kwa hivyo Ann, wewe ukiwa mshauri nasaha, bila shaka umekumbana na wanafunzi mbalimbali ambao labda mzazi anamshinikiza kufanya kile ambacho yeye anahisi kwamba hapaswi kufanya.
Mm. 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 Yes.
Kwa hivyo wao unawapa ushauri gani labda wazazi kama hao ama mwanafunzi kama huyo?
Sasa hiyo mambo tunakutana nayo sana sana sana, sababu unaona kwamba mzazi wakati mwingine anataka kuelekeza mtoto wake pengine pahali yeye hakuweza.
Ndio.
Tuseme kama mimi nilikuwa nataka kuwa maybe lawyer na sikuweza hiyo. Sasa nasindikizia mtoto wangu afanye nini?
Awe lawyer.
Awe lawyer. Na sio ile anataka, ni mimi ninataka hiyo, sasa ni yangu. Na ndio mwenzangu anasema hapa ya kwamba sasa huyo kijana huyo msichana ataenda kwa chuo kikuu afanye hiyo, alafu aregeshe mzazi wake.
Oh.
Daddy, shika certificate yako, wacha mimi nirudi sasa chuo kikuu nikafanye muziki ama jambo lingine.
Alete cheti. Nisome sasa.
Kwa hivyo huwa tunawaambia ya kwamba wazazi hata na wanafunzi, sababu hiyo tunafanya sana career guidance in schools.
Yes.
Tunawaambia kwamba mtu kwanza ajiangalie yeye ni nini haswa anapenda maishani. Unajua kuna kitu chenye mtoto anaangalia anasema mimi ningetaka kuwa nani ama nani.
Yes.
Na kwa sababu gani? Kwa sababu pengine kuna kitu chenye anaangalia kwa hiyo career na anaona kwamba hiyo anafaa. Kwa hiyo kuna hiyo kitu tunaita the values, ile mtu anaangalia naona ningetaka kuwa kama hii kwa sababu ya hii. Na tena tunaangalia potential ama ule ujuzi uko ndani yako.
Ukiangalia mambo kama hayo, sasa ndio unaona huyu anafaa kuwa hii na hii na hii. Na tena huwa tunawaambia kama unataka kuwa daktari basi ni lazima hii na hii na hii uzingatie. Kama ungetaka kuwa pengine pilot, unajua hata watoto wakiwa nursery, hata kama wangu wananiambia mami, ningetaka kuwa pilot ndio niendeshe ndege. Unaona ile ndege juu, nataka niendeshe kama hiyo. Sasa unaona huyo mtoto hajajua ya kwamba haswa nini kinahusu hiyo kazi. Kwa hivyo kama washauri nasaha, huwa tunawaketisha chini, tunamwambia wazazi, kaa na mtoto wako, muangalie ni nini haswa unaona anapendelea kufanya. Hata akiwa mdogo wa shule ya chekechea, unaweza kujua ya kwamba huyu mtoto wangu angependa kuwa hii ama hii na hii, sababu unaona hata wakicheza, unaona ule mchezo anapendelea. Ni ule pengine wa kucheza daktari, ule pengine wa kucheza mpishi.
Yeah.
By the way, hata wapishi ni kazi.
Oh, yes.
Ni kazi.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Sasa unaona wakati sasa unaangalia mtoto wako wakati anakuwa, ni vizuri unaona huyu angekuwa hii, ataweza kubobea kwa hii, lakini sio lazima abobee kwa ile lingine. Kwa hivyo tunahimiza wazazi wasiwa force watoto wao kufanya chenye pengine wanaonelea ni sawa. Jambo lingine wazazi huwa wanaegemea upande mwingine kwa sababu kuna hii mtazamo ya kwamba mtu akifanya hii, pengine tuseme, wacha tuseme hata masomo ya kijamii kama ya accounts inaonekana ya kwamba ni kama iko hali ya juu.
Ndio.
Hiyo mtu anaweza pata kazi pap.
Ndio.
Akimaliza college anaweza kupata kazi.
Eh.
Lakini pengine kama angetaka kufanya historia ama kama languages kama mimi, sasa huyo mzazi anaona huyu hawezi kupata kazi na hii. Kwa hivyo mzazi sio kuelekeza mtoto kwa jambo fulani sababu ya kupata kazi. Kwa hivyo sababu hata akienda kufanya hiyo kazi na hiyo haikuwa ndani yake, hiyo pengine hiyo career haimo ndani yake. Sasa unaona tutakuwa na bora accountant, sio accountant bora.
Bora sio kana.
Unajua kaka Frank, nataka kupatia mfano yangu.
Ndio. Aha.
Nilikuwa nikiwa shuleni, nilikuwa nimependa kuchora sana.
Aha.
Wakati ule tulikuwa na vitabu hizi zinaitwa Bogi Benda.
Mugi.
Hizo macartoons.
Eh.
Na ningeweza kuangalia Bogi Benda na nikamchora vilivyo vizuri sana. Wacha nikwambie bana, baba amekuwa akini study study vile nachukua nafasi nyingi sana kuchora. Bana, nilipata kichapo.
Ulichapwa.
Kichapo bwana, nikaambiwa unapoteza wakati badala ya kusoma sayansi hapa wewe kuchora chora.
Mbona unapenda kuchora chora?
Nilipata kichapo bwana.
Ah.
Alafu sasa nika develop tena interest ya hali ya kidondi. Nikaenda kule napiga dondi bwana, nasema hii kitu nimependa, nacharaza watu huku karibu kabisa klabu. Bana, mzee siku moja akaja tena akasema, akaniuliza umetoka wapi? Nilienda kucheza dondi kidogo.
Eh.
Bana, alinipiga kichapo. Kwa nini akanipiga kichapo? Unataka kunipiga na dondi ukiwa mkubwa. Si ndio? Unaelewa? Lakini ukiangalia sasa hivi, unaweza ukajifunza ndondi na ukaiweka iwe a professional dondi, mtu yenye anacheza boxing vizuri na ukapata malisho, ukapata maisha kutokana na dondi.
Kweli. Ni kweli?
Unaweza, watu wanachora hapa Standard. Kuna watu tu kazi yao wanakuja kila asubuhi na kuchora cartoons na analipwa, unaona?
Analipwa.
Poa.
Sasa wazazi pia wanafaa kuangalia watoto wao na kusema huu mtoto wangu ni nini ako nzuri, anaweza fanya nzuri sana kuliko hizo vitu zingine.
Ehe.
Na hiyo ndio anafaa kubeba na aende shule na aongee na watoto wake. Mimi nimekuwa nikienda kwa shule mahali watoto wangu wako. Nasema, naambia mwalimu mjana, nimeona huu mtoto ye amependa hesabu, amependa hili na hili sana.
Yes.
Hebu jaribu kumhimizia afanye nini, afanye vizuri hapo. Kwa maana unaona ako na interest. Unaona kitu kama hiyo. Lakini tukiona mtoto ako na interest, lakini ako na interest kwa zile masomo ya kijamii na hatutaki kijamii, mara nyingi hatutaenda kwa shule na tuseme umejua amependa hii, tutakalia tu hiyo alafu tuseme enda shule fanya sayansi. Kitu yenye lazima tukubali ni kwamba masomo sio tu, hatuwezi kuachia walimu masomo peke yao kwa maisha ya watoto wetu.
Kweli.
Lazima sisi pia tumeishi na watoto wetu, tunawaangalia kila mara, Tumejua ni nini wamependa. Kuna wale wamependa kufix vitu. Kila mara anachukua screwdriver, anaharibu maredio, anafanya nini.
Mm.
Interest ina develop tu hapo polepole.
Huyu ni fundi huyu.
Mm.
Huyu anaweza kuwa fundi bwana.
Pamoja na kwamba hata soma fizikia.
Tusiseme wewe soma kibiolojia hii. Mimi nikiona kibiolojia kwanza nikienda shule postgraduate school, nikaona pale nilikuwa nasoma kitu, wakanipatia kitu inaitwa anatomy. Nikaangalia anatomy hiyo nikasema bwana, hii ni nini sasa? Sasa kila mtu ako na kipawa yake na tunafaa tuwahimize waendeshe hiyo kipawa yao hadi mahali wanaweza fika, lakini sio kuwafinyilia, kwa sababu tunataka wawe kama sisi wazazi, ama wawe kama watoto wa jirani, ama wawe kama majirani wetu.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Umejua wengine wanafanya vizuri sana kwa kisayansi.
Mm.
Tukifanya hivyo tutakuwa tuna limit the potential of the child in their education and in the career.
Aha.
Mm.
Kwa hivyo Ann, kabla hujajibu chochote hapo hivyo, wapo walimu ambao ningependa labda uzungumze nao.
Mhm. Yeah.
Kuna wale ambao walimu ambao wanafundisha sayansi ama hisabati na kadhalika.
Mm.
Wao ndio wanafanya hizi sayansi inakaa ngumu sana, maanake wanaposema kwamba wewe Evelyn, wewe achana na sayansi, wewe uwezane na hii physics, wewe nenda katika ile class ya social ethics. Anamvunja moyo, maanake labda kuna wengine ambao ni fast learner, slow learner, lakini wote ni wana uwezo.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo walimu pia ni wanachangia katika kuwabagua wanafunzi.
Mm. Mm. Oh, kwanza niseme ya kwamba ya inawezekana wengine na wengine, kuna walimu wenye pengine wanachangia na kuna wenye wanasupport hawa wanafunzi.
Ndio.
Lakini kwanza kuna hii jambo pia ningetaka kuguzia nikiguzia hilo lako ya kwamba pia mfumo wa elimu katika nchi unachangia sana. Ningetaka hata kushukuru vile sasa mfumo wa elimu wa Kenya unabadilika.
Aha.
Kwanza kitambo, kama ningekwambia mimi vile nilisoma zote from form 1 to form 4, all sciences, sciences zote na za jamii zote.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo hakukuwa na kuchagua. Sasa ukienda darasa la fizikia, kama wewe hupatagi sana, sasa hiyo ni shauri yako, sababu ni lazima hiyo somo litachangia kwa mtihani wa KCSE vile utakopata.
Ndio.
Lakini kidogo kidogo sasa hiyo ikabadilika, ikabadilika ya kwamba tunaweza sasa kuchanganua. Wakifika form 3 kuna wenye watafanya science pengine mbili na art moja, ama afanye science zote tatu na ile ya kijamii.
Yes. Ah. Ndio.
Sasa na pia tunaona ya kwamba hiyo pia bado itabadilika kwa hii mfumo iko on pilot hii ya kwamba sasa ya 2 6 3 3, ile ya kwamba wakifika sasa ile darasa la saba, tuseme grade 7, junior high school.
Yes, grade 7. Yes, yes.
Sasa hapo watachagua, watajua kwamba ningetaka kuwa hivi, na pengine somo lingine, masomo mengine yataongezwa, sababu kwa hii mfumo tuko nayo saa hii inategemea tu theory work, elimu ya kusoma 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 bila pengine maneno kama hayo mwenzangu anaguzia, kama ya dondi, kama ya michezo ya kandanda, kama ya muziki, kama hizo haziko saa hii, na kama haziko ni shule chache zenye zinaweza kupata maybe hiyo facilities ya hayo masomo. Kwa hivyo unaona sasa jambo la mwalimu linaingia ya kwamba sasa mwalimu kuna wale watu wenye wanataka kuwachague sayansi. Sasa hao wanafosiwa kufanya kutia bidii, hata kama ulikuwa unataka ama hutaki, sasa hiyo ni lazima.
Lazima ufanye.
Lakini hata kuna sasa hii ingine ya kwamba mwalimu anaangaliwa wakati mtihani umefanywa, wakati walimu wameketi chini, wanaulizwa, wewe tuambie, kwa nini hesabu kwa nini watoto wanaanguka hesabu jinsi hii?
Ah.
Mbona wanaanguka hesabu na hawaanguki fizikia? Hiyo ni mkutano ya walimu. Unajua nimekuwa mwalimu
Yes, yes.
kwa muda sio mrefu sana, lakini sio mchache sana pia. Kwa hivyo naona ya kwamba kuna hiyo pressure hata kwa walimu kutoka juu ya kwamba somo lako, kwa nini watu wanapata hii?
Kwa walimu.
Tuambie kwa nini wanapata hii na wengine wanapita. Sasa mwalimu akisukumwa atasukuma kina nani?
Anasukuma wanafunzi. Na wanafunzi wenye pengine hiyo kidogo kidogo hiyo masomo ya hesabu ama masomo ya sayansi hawashiki kila wakati, ni pengine wako upande ule mwingine. Wanapewa punishment ama kitu jambo kama hilo, ama wanapewa tutorials, hata wakati badala waende break wanapewa nini tutorials ndio waweze ku catch up.
Baki
Sasa unaona hiyo bado inawatia stress. Sasa hiyo pia kama mshauri nasaha naona ya kwamba inaingia. Kwa hivyo tukiwa na mfumo wa elimu unakubali ya kwamba kuna wanafunzi wanaweza mambo ya sayansi, kuna wenye wanaweza mambo ya somo la jamii. Sasa hiyo hata walimu wataweza kuingililia vizuri kusaidia hawa na kusaidia hawa, sababu hatusemi ya kwamba tena ati masomo ya sayansi pengine idunishwe ama ionekane kama ya kwamba sio tu, na sasa tuseme haistahili.
Aha.
Inastahili, lakini ya kwamba tuangalie wanafunzi. Yeah.
Kwa hivyo ndugu Agwanda, nikisikiliza kwa makini mnavyozungumza, ninapata picha kwamba sisi wenyewe tunachangia haya na tunajaribu kubagua. Kwa hivyo hata vile vile utakuta kwamba kuna mambo ya jinsia ama gender yanaingia kwamba wasichana nyinyi hampaswi kufanya sayansi. Unakuta kwamba ama msichana yeye mwenyewe ashajiondoa kwamba sayansi ni za wanaume, mimi acha nihangaike na hizi nini zingine hizi. Kwa hivyo kila mwanafunzi ana uwezo wa kufanya somo lolote, bora tu amepata mazingira bora na mwelekeo mzuri katika yale masomo.
Umeje juzi nilikuwa natoka Kisumu kwa ndege ya 540.
Ndio. Yes.
Nilikuwa na mke wangu, tunaingia ndege na yeye ndiye akaona, hey, wale mapilot wawili wote ni wanawake.
Anashangaa.
Akastuka bana. Mimi nikamwambia labda mmoja ni mwanaume.
Anashtuka.
Lakini vile tuliingia tukapata nafasi ya kukaa mbele, akaniambia angalia nywele yake, yule ni mwanamke na yule ni mwanamke.
Ni wanawake.
Mwanamke.
Ndio.
Wale ambao walituleta Nairobi walikuwa wanawake, pilot wawili.
Wanawake. Very good. Perfect.
Inamaanisha hata wanawake wanaweza kazi yenye wanaume wanaweza kufanya.
Ndio.
Lakini hatuwezi kusema kwamba ni kila kitu ambao mwanaume anaweza fanya, mwanamke anaweza kufanya. Hapana. Hapo lazima tukubaliane. Kuna nguvu yenye mwanaume amepewa.
Ndio.
Ukienda pale mahali watu wanajenga, ukiona mwanaume anabeba block, hata mwanamke akiangalia kidogo anasema Njoroge kuja chukua hii.
Ananyanyua.
Unaona kitu kama hiyo? Yeye tu ndiye anasema Njoroge kuja chukua hii. Unaona? Hao pia wamejua mahali anaweza enda.
Ndio.
Lakini ikiwa mahali ya sayansi, kuna wanawake ambao wanafanya national NASA kule Amerika. Ni wanawake ambao wamejua sayansi, sio tu sayansi ya hapa, lakini pale huko juu wanaelewa kila kitu. Inamaanisha mwanamke anaweza kuwa daktari, na tuko na wanawake wengi ambao ni daktari hapa Kenya na ng'ambo na kila mahali. Wanawake wanaweza fanya engineering vizuri sana, wanaweza fanya kemia vizuri sana mpaka kiwango inahitajika. Lakini swala yenye tumekuwa nayo hapa hasa hapa kwetu Afrika ni kwamba tuna mara nyingi tunaona kwamba kuna kazi ambao wanawake wanafaa kufanya na zile kazi ambao wanaume wanafaa kufanya.
Ndio. Yes. Wanaume
Jana nilikuwa kwa mkutano ya hii ya vijana kukaa kusema, mjua hii maneno ya siasa ya wanawake hii sio mzuri sana. Na akapeana mfano akasema, angalia sasa mwanamke, bibi yako umejua ni MP, alafu mzee mwingine anatokezea tu mtaa anasema knock knock knock, nataka kuona bibi yako bana, mimi niko na siri zingine nataka kumuelezea. Huyu jamaa akasema, bana, unataka kusema nini na bibi yangu saa 3 ya usiku, ati mnaenda kukaa pale, ati mnasema unataka kuongea maneno ya siasa. Unaona vitu kama hizo.
Ndio.
So kuna challenges zingine za wanawake na kuna also challenges za wanaume. Lakini ukweli
Lakini watu wana maneno kweli.
ukweli
Manake wewe ukiwa mbunge, mbona watu wanakuja kukuona, ataambiwa mke wako kwamba naomba nione mheshimiwa yule mwana.
Hiyo kiutamaduni hiyo ni
Mwanamke a complain.
Eh,
sawa kabisa. Hiyo sawa kabisa,
Africans bwana.
Afrika.
unaona? Lakini bibi yako sasa, wewe Frank Otieno umekuja, tunataka kuonana na bibi yangu saa 4 ya usiku, ati yeye ni mwanasiasa. Nitakubalia wewe? Unaona? Vitu kama hizo lazima tuangalie. Lakini wanawake wako tu na kipawa ambao wanaume pia wako nayo ya kusoma.
Mm.
Ya
Mm.
The problem we have is tatizo yenye tuko nayo sana, mara nyingi hatuwapatii hiyo nafasi ya kuexplore themselves ili wajue wako na kipawa kwa kisayansi.
kusoma. Aha.
Mm.
Mahali nilisoma kule Jaluoni, kule Jaluoni, tulikuwa tunaimba tu manyimbo za wanawake waolewe, wanawake wao na
Mm.
Mhm.
watoto, sio kwenda na kuwa pilot.
Mm.
Mm.
Unaona kitu kama hiyo?
Mm.
Sasa ni wanaume ndio wanafaa kuwa engineers, wanaume ndio wanafaa kuwa doctors. Msichana ni kama wewe utakuwa nurse, na ukifanya vizuri sana utakuwa mwalimu, na ukifanya vizuri sana labda uoleke.
Mm.
Unaona vitu kama hizo. Lazima tubadilishe hiyo mwenendo ya fikra ili tujue kwamba kama msichana ni mzuri kwa shule, hakuna kitu ambao hawezi fanya.
Mm. Mm. Mhm.
Anaweza fanya sayansi, na yeye pia kama mzuri kwa hali ya masomo ya kijinsia au kijamii, yeye pia anaweza kufanya vizuri.
Mm.
Tuliona Kethi Kilonzo for example, ni wakili, alitetemesha watu bwana kotini 2013 mpaka watu akasema
Aha. 2013.
Mm.
kumbe tuko na akili kama hii. Unaona hiyo?
Mhm. Mm.
Kama tungesema ati Kethi Kilonzo wewe sasa unaenda utakuwa daktari, angefanya vizuri huko kweli?
Mm.
Labda angefanya vizuri, lakini sio vile alifanya kotini
Mm.
Mm.
mpaka dunia nzima wakafurahia kesi ya Kethi Kilonzo. Unaona kitu kama hiyo? Sasa mimi nawasihi walimu na wazazi
Mhm. Mm.
Mm.
kwamba kwa masomo hapa chenye msichana anaweza fanya, mwanaume pia anaweza fanya,
Anaweza fanya.
Mm.
kijana anaweza fanya, msichana anaweza fanya
Aha.
Mm.
akipewa nafasi.
Mm. Sasa kwa hivyo kipindi cha Dau la Elimu leo tunazungumza kuhusu masomo ya sayansi, masomo ya elimu jamii, na je, elimu jamii, social studies ni masomo ambayo pia yanastahili ama hayastahili? Ndio mdahalo ambao tuko nao katika kipindi cha Dau la Elimu hii leo, nikiwa na mwalimu Anti Chakiro na vile vile ndugu mchanganuzi wa masuala ya elimu ndugu Michael Agwanda. Usiende mbali, tunapumzika kidogo, tukirudi basi tutakuwa tunaendelea kuongea na vile tutasikiliza sauti za Wakenya na wanafunzi na wadau wote katika swala hili zima kwamba wanasemaje kuhusu mdahalo huu wa leo. Usiende mbali.